لله. الحمد لله القائل: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. والصلاة والسلام القائل: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. يا رب، يا رب تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا، وتوفنا يا مولانا وأنت راض عنا. يا رب، يا رب اجعل هذا الشهر شهر خير على المسلمين في كل مكان. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين، ونادى مناد من قبل المولى عز وجل قائلا: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر. رمضان 5 أحرف: راء وميم وضاد وألف ونون. الراء من رمضان رحمة، Janna, wal alifu min Ramadan amanun min an-nar, wan nuru min Ramadan nurun min al-halim ad-dayyan. Ya ibni Adam, ya ibni Adam, ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrahu tulul amal, al-maut yaghti baghtah wal qabru sunduqul amal. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ibadallah almu'minin, usikum wa nafsi bitaqwallah. Enyi waja wa Allah, na wahusieni na vile vile kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tujue ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ulahu yuko pamoja na wanaomcha. Amma maudhu'una al-yawm, amma mada yetu ya leo, kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, anwani yake itakuwa ubora wa sadaqa ndani ya Ramadhani. Ubora wa sadaqa ndani ya Ramadhani. Ibadallah almu'minin, hakika Uislamu umehimiza sana kwa watu waliojaliwa kipato. Watu waliojaliwa kipato wawe tayari kutoa sehemu ya kipato hicho kuwapa wale ambao kwamba wanastahili kupewa. Maneno haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Adh-Dhariyat aya ya 19, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Al-ulama al-ajilla, ulama wazito kabisa katika kuifasiri aya hii, wamesema maneno haya yafuatayo: wa fi amwalihim haqqun wajibun wa mustahabbun lilmuhtajin alladhina yas'aluna an-nasa walladhina la yas'alunahum haya. Katika kufasiri aya hii, ulama wanatuambia ya kwamba na katika mali zao wale walioruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, katika mali zao kuna haki maalum, kuna haki maalumu iliyokuwa ya wajibu kuwapa wenye kuhitajia, kuwapa wenye kuhitajia watu ambao hupita na kuwaomba watu. Na vile vile kuna haki vile vile ya kuwapa vile vile wale ambao wanaojizuia kuomba kwa sababu ya aibu. Ndugu Waislamu, kwa mtazamo huu ni vyema Waislamu wakatambua ubora wa sadaqa. Hakika ubora wa sadaqa unakuwa ni mkubwa zaidi, na hasa hasa kama sadaqa hiyo utajitahidi kuitoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna fil jannati ghurafan yura dhuhuriha min butuniha wa butuniha min dhuhuriha. Qalu liman hiya ya Rasul Allah? Faqala sallallahu alayhi wasallam, liman tayyaba al-kalam wa at'ama at-ta'am wa adama as-siyam wa salla bil-layli wan-nasi niyam. Rawahu al-Imam at-Tirmidhi wa Ahmad. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hakika peponi kuna vyumba maalum, kuna vyumba special. Vyumba hivyo kwa ule uzuri wake huonekana nje yake kwa ndani, na Huonekana ndani yake kwa nje. Alipokuwa akiwaeleza masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya vyumba hivyo vile vilivyo na uzuri wake, sahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, vyumba hivyo ya Rasulullah vimeandaliwa kwa ajili ya kina nani? Ni watu gani ambao wameandaliwa vyumba hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, vyumba hivyo ni maalum, vyumba hivyo ni special kwa yule aliyekuwa na maneno mazuri, kwa yule ambaye kwamba maneno yake ni mazuri, liman tayyaba al-kalam wa at'ama at-ta'am, na vile vile kwa yule ambaye kwamba akatoa sadaka ya chakula, na vile vile wa adama siyam. Vyumba hivyo ni vile vile kwa yule ambaye kwamba aliyekuwa ambaye kwamba anadumu katika funga, katika ibada ya kufunga. Na vile vile vyumba hivyo ni special kwa ajili ya wale watu ambao kwamba salla billaili wan-nasi niyam, ambao kwamba wanaoswali swala za usiku hali ya kuwa watu wamelala. Ibadallah almu'minin, wa min fawaid as-sadaqati fi Ramadhan aidan anna as-siyama la budda an yaqa fihi khalal wa naqs, was-sadaqa tujbiru ma fihi min an-naqs wal-khalal, ولهذا وجب في آخر شهر رمضان زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث. Kwa hakika miongoni mwa faida za sadaka ndani ya Ramadhan ni kuwa huja mfungaji akateleza na akafanya mambo ambayo kwamba yatakayopunguza malipo ya funga yake. Sote sisi ni wanadamu. Wanadamu ni watu ambao kwamba wenye kufanya makosa. Huenda katika somo zetu tukakosea kidogo, makosa madogo madogo ya kushumiana, ya kugombana, ya kutoleana kauli ambazo kwamba sio nzuri. Kwa hiyo faida ya sadaka, mfungaji huja akateleza na akafanya mambo ambayo kwamba yatakayopunguza malipo ya funga. Lakini kama atatoa sadaka, kama mfungaji atatoa sadaka, sadaka hiyo itaiunga funga kutokana na yale mapungufu yaliyojitokeza katika yale makosa ambayo kwamba ulikuwa umeyafanya. Ile sadaka yako ndiyo ambayo kwamba itakuja kukusaidia katika yale makosa madogo madogo ambayo kwamba ulikuwa ukiyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali ya kuwa na wewe uko ndani ya saumu. Kwa ajili hii ndio maana utakuta mwisho wa Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajibisha zakatul fitri. Kwa sababu gani? Ayuha almuslimun, amewajibisha zakatul fitri ili imtoharishe mfungaji kutokana na upuuzi aliyofanya ndani ya saumu. Ndugu Waislamu, kitendo cha Muislamu kutoa sadaka ndani ya Ramadhani, sadaka hiyo ujielewe ya kwamba wewe Muislamu unayoitoa itakusaidia kuziba zile dosari ambazo kwamba zitakazojitokeza katika funga yako. Wathabata fi sahihain an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala kana sallallahu alayhi wasallam ajwadu an-nas wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan hatta yalqahu Jibril fayudarisahu al-Quran, wa kana Jibril yalqahu kullu laylatin min shahr Ramadan fayudarisahu al-Quran, falirasulillahi ajwadu bil khair, rawahu al-Imam Ahmad. Imethibiti katika hadithi kutoka kwa Ibn Abbas, anatuambia ya kwamba Alaihi wasallam ni mkarimu mno kwa watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam huzidisha ukarimu wake ajwadu ma yakunu fi Ramadhan. Alikuwa ule ukarimu wake pindi ingiapo Ramadhan alikuwa akifanya zaidi, akizidisha zaidi ule ukarimu wake. Tofauti leo sisi Waislamu, Ramadhani imeingia, ndio kwanza kuna watu wengine wanaanza ibada. Kumbe huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba wenye kuzidisha ibada. Tunatakiwa tuzidishe ibada ndani ya Ramadhani, sio kuanza ibada. Yaani kama wewe ulikuwa unatoa sadaka kiasi katika masiku mengine yasiyokuwa Ramadhani, basi pindi ingiapo Ramadhani unatakiwa uzidishe zaidi kutoa sadaka zako. Kama ulikuwa unasoma sana Qur'ani katika miezi mingine, basi mwezi wa Qur'ani huu, mwezi wa Shahr Ramadhani unaoingia huu, mwezi wa Ramadhani ndio uisome sana Qur'ani, uzidishe. Yaani uzidishe zaidi kufanya ibada ndani ya Ramadhani. Na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mada yetu ambayo kwamba tunazungumzia sadaka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkarimu, lakini inapoingia Ramadhani alikuwa akizidisha ukarimu maradufu. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikutana na Jibril, na Jibril humfundisha Qur'ani kila siku katika mwezi wa Ramadhani. Alikuwa Jibril akikutana na Mtume kila siku katika mwezi wa Ramadhani na kumfundisha Qur'ani. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkarimu sana katika kufanya wingi wa khair. Ibadallahi mu'minin, suila Sheikh Saleh bin Fawzan an manzilati sadaqa fi Ramadan. Aliulizwa huyu mwana wa chuoni Saleh al-Fawzani katika ubora wa kutoa sadaka katika Ramadhani. Aliulizwa kuna ubora gani mtu anapotoa sadaka katika ndani ya Ramadhani? Sheikh akajibu, faajaba qailan, as-sadaqatu fi Ramadan afdalu min as-sadaqati fi ghayrihi lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sammahu shahru al-muwasa wa qala sallallahu alayhi wasallam man fattara fihi sa'iman kana kaffaratan lidhunubihi wa itqu raqabatahu min an-nar wa kana lahu min al-ajri mithlu ajri as-sa'im min ghairi an yanqusa min ajrihi shay'a. Sheikh akajibu akasema kutoa sadaka katika mwezi wa Ramadhani ni jambo bora zaidi, ni jambo bora zaidi kuliko kutoa sadaka katika miezi mingine. Sheikh akaanza kusema kwa sababu gani kutoa sadaka ndani ya Ramadhani ni bora zaidi. Akasema sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuita mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi wa ukarimu, ni mwezi wa ukarimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuita mwezi huu wa Ramadhani shahrul muwasa, ni mwezi wa ukarimu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayetoa sadaka ya kumfuturisha mfungaji, basi jambo hilo litakuwa ni kifutio cha madhambi yake na kuwekwa mbali na moto wa Jahannam. Lakini pia atapata mtu huyo mwenye kumfuturisha mwenziwe, atapata malipo ya huyo mfungaji pasi na kupungua katika malipo ya mfungaji huyo chochote. Ibadallahi mu'minin, siku zote Allah subhanahu wa ta'ala anapowataka waja wake wafanye jambo lolote, basi tufahamu kuwa jambo hilo lina maslahi, lina maslahi makubwa sana katika maisha haya ya dunia na kesho akhera. Hivyo basi, miongoni mwa faida tutakazozipata kama tutakuwa tayari kutoa sadaka ni hizi zifuatazo, na kuombeni mnisikilize. Faida ya kwanza katika kutoa sadaka, annaha Tutfiu ghadhabu Allah subhanahu wa ta'ala, kama fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, inna sadaqata sirr tutfiu ghadabu rabb tabaraka wa ta'ala. Kwanza, sadaqa huzima ghadab au makasiriko ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyothibiti kwamba alipotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna sadaqata sirr, hakika sadaka ya siri, tutfiu ghadabu rabb tabaraka wa ta'ala, sadaka ya siri huzima hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ina maana ya kwamba kitendo chako wewe Muislamu kutoa kile ulichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hili huzima kabisa hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, na hili ndio fundisho kwetu. Kama tunahitaji kutokasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi tujifunge mkanda katika utoaji wa sadaka, na sana sana tutoe sadaka sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Faida ya pili, annaha tamhu al-khati'a, sadaqa hufuta madhambi. Tamhu al-khati'a, hufuta madhambi, kama katika kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, was-sadaqa tutfi'u al-khati'a kama tutfi'u al-ma'u an-nar. Sadaqa huzima madhambi kama vile maji yanavyozima moto. Ukiwa na utamaduni wa kutoa sadaka, basi unayafuta yale madhambi yako kama vile maji yanavyozima moto. Waislamu, hivi ni nani kati yetu sisi asiyekuwa na madhambi? Sote sisi kwa hakika tuna madhambi. Minhum, miongoni mwetu kuna wenye madhambi mengi, miongoni mwetu kuna wenye madhambi wana madhambi machache, miongoni mwetu wenye madhambi makubwa, miongoni mwetu wenye madhambi madogo. Sasa hebu tuyafute haya madhambi yetu, tuyafute haya madhambi yetu. Tunayafutaje? Tuyafute haya madhambi yetu kwa kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa sadaqa. Kwani sadaqa itapokutoharisha na madhambi, basi hiyo ni ishara, ni ishara kubwa, ni ishara ya kwamba wewe ni mtu wa peponi. Jambo la tatu, anna almutasaddiqa fi dhilli sadaqatihi yawm alqiyama, kama jaa fi alhadith Uqbah ibn Amir qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wa sallam yaqul kullu imri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yuqda bayna an-nas. Qad dhakara an-nabi anna min as-sab'ati alladhina yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Hakika mwenye kutoa sadaqa atakuwa katika kivuli chake cha kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba la dhilla illa dhillu, siku ambayo kwamba ni nzito, yauma alhasrati wan nadama, siku ya majuto, siku ambayo kwamba tadnu shamsu min ruusi alibad, jua litakuwa karibu na tosi za wanadamu. Mawqif atakuwa ni haraj, mawqif atakuwa ni mazito siku hiyo. Yaqumu nnasu li rabbil alamin, watasimama watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wahukumiwe. Sasa huyu mtu ambaye kwamba mwenye kuwa na utamaduni wa kutoa sadaka atakuwa katika kivuli cha sadaka yake, kitamsaidia kile kivuli. Ile sadaka unayotoa basi itajaliwa kuwa ni kivuli ile sadaka yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kila mtu atakuwa katika kivuli cha sadaka yake. Mtu huyo atabaki kwenye kivuli cha sadaka yake hiyo mpaka watakapohukumiwa viumbe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatutajia katika wale watu saba ambao kwamba watakuwa katika kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba ni nzito. Ametutajia watu aina saba, lakini kwa sababu maudhui yetu sisi ni sadaka, tunamtaja mmoja. Ametutajia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule mwenye kuwa na utamaduni wa kutoa sadaka, Mtu huyu atakuwa katika kivuli siku hiyo ya Kiyama, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja wapo ni nani? Ni yule ambaye kwamba rajulun, ni yule mtu ambaye kwamba tasaddaqa bisadaqatin, aliyetoa sadaqa, fa akhfaha, akaificha ile sadaka yake mpaka ule mkono wake wa kulia unachokitoa, huu mkono wa kushoto haujui. Huyo atakuwa katika kivuli siku hiyo ya Kiyama. Faida ya tano, anna almunfiq yad'u lahu almalak kulla yawmin bikhilaf almumsik, wa fi dhalika yaqul sallallahu alayhi wasallam: ma min yawmin yusbihu alibadu fihi illa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa, wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Mtoaji wa sadaqa huombewa dua njema na malaika, na sote sisi tunajua malaika ni viumbe wa aina gani? Ibadun mukramun wa hum ajsamun nuraniya, wameumbwa kwa nuru. La yasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala yale walioamrishwa. Wayafaluna ma yumarun, na wanayafanya yale ambayo kwamba wenye kutekeleza. Hawa ni malaika, ni waja watukufu. Hawa wanamuombea dua kila siku inapoingia asubuhi. Tunaambiwa katika hadithi, inapofika asubuhi uteremka malaika wawili. Hawa malaika wawili wanapoteremka, kazi yao inakuwa ni kuomba dua. Wanaombea dua kina nani? Wanamuombea dua yule mtu ambaye kwamba wanamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma anfiq, e Allah ati, mpe yule ambaye kwamba munfiqan, mwenye kutoa, khalafa, mpe badala kile alichokitoa, mpe badala, mzidishie katika mambo yake, mtengenezee mambo yake. Na malaika wa pili anaomba dua, anasema malaika wa pili, yaqulu akhar Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Allah tunakuomba mfanyie uharibifu huyu mtu ambaye kwamba aliyekuwa hataki kutoa sadaka au hataki kutoa katika njia yako Allah subhanahu wa ta'ala, iharibike mali yake, ifanyie uharibifu mali yake kwa kuzuia kile ambacho kwamba anachotakiwa mtu atoe. Waislamu, hizi mali tunazokuwa nazo hizi ni mali si zetu. Almalu malu Allah, mali hizi ni mali za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alipokuruzuku wewe mali, lakini akakutaka wewe vile vile uitoe katika njia yake. Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum. Piga mstari chini hapa, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile tulivyowaruzuku Allah anasema yunfiqun, wanavitoa kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe ulipewa mali akakuruzuku Allah mali, ujue kwamba Allah amekuchagua, lakini akakuamrisha wewe kukupa mali yake uitoe katika njia yake, na kuitoa ni kule kusaidia mambo mbalimbali ya jamii ya Kiislamu, kuendeleza mbele Uislamu, ukatoa mali yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun, wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرت وأكن من الصالحين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. يقول صلى الله عليه وسلم: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون، Tubu ila Allah jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Aqulu kama tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faida ya sita ambayo ni ya mwisho anayoipata yule ambaye kwamba mwenye kutoa sadaqa, anna Allah yudha'afu lilmutasaddiq ajrahu kama fi qawlihi azza wa jalla innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allah qardan hasana yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Allah subhanahu wa ta'ala humzidishia mwenye kutoa sadaka. Kila unapotoa sadaka Allah anaizidisha mali yako, wala haipungui mali unapotoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu aliposema innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allah qardan hasana yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika wanaume wenye kutoa sadaqa na wanawake wenye kutoa sadaqa na wakamkopesha Allah subhanahu wa ta'ala mkopo uliokuwa mzuri, hao Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Yudha'afu lahum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hao watazidishiwa malipo yao, walahum ajrun karim, na wao wana malipo yaliyokuwa makubwa kabisa. Ibadallah almu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala huwalipa waja wake malipo makubwa sana ndani ya Ramadhan. Ndani ya Ramadhan Allah huwalipa waja wake malipo makubwa, la tuhsa wala tuaddi, yasiyokuwa na hesabu, tofauti na miezi mingine. Katika ndani ya Ramadhan kuna malipo makubwa sana. Kila ibada unayofanya kuna malipo yake inakuwa ni maradufu zaidi ya miezi mingine isiyokuwa Ramadhan. Sasa hata sadaka utakayoitoa ndani ya mwezi huu wa Ramadhan, sadaka hiyo itakuwa na malipo makubwa sana tofauti na miezi mingine. Na hili halizingatii umetoa kiasi gani, halizingatii umetoa kiasi gani, bali chochote kile ambacho kwamba utakachokitoa kiwe kingi au kidogo, basi utalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, tujengeni utamaduni wa kuwasaidia wale wasiojiweza, tuwasaidie walemavu wa miguu, walemavu wa macho, albino, wale maalbino vile wasaidiwe wasiokuwa na uwezo, mayatima ambao kwamba hawakuachiwa mali na baba zao. Kuna mayatima wengine alhamdulillah baba zao wamewaachia mali, lakini wale mayatima ambao kwamba wazee wao wameondoka na hawakuachia chochote, hawa tunatakiwa tuwaangalie kwa jicho la huruma. Kadhalika wajane na mafakiri na masikini na wazee ambao kwamba hawana uwezo, hawa wote ndugu Waislamu tunatakiwa tuwasaidie ili na wao waweze kupata cha kufuturu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Lakini vile vile tusisahau vile vile kutoa sadaka zetu katika nyumba zetu hizi za ibada. Tutoe sadaka zetu kwa wingi. Kama tunavyofahamu, mara nyingi misikiti mbalimbali katika jiji letu la Dar es Salaam wafadhili wake ni nyinyi waumini. Kwa hiyo tusiiache misikiti hiyo kwa kutoa sadaka zetu, ili mambo mbalimbali katika misikiti hiyo yaende vile ilivyokusudiwa. Kadhalika vile vile tusisahau kutoa sadaka zetu katika vituo vyetu vya elimu. Naamini kila mmoja atakapotoka hapa basi atachangia kwa kadri ya uwezo wake kile chombo kwamba alichojaliwa na Allah. Toa katika nyumba ya ibada hii, na vile vile ukimuona kuna mzee hajiwezi, walemavu na wengine, huwasaidie. Kila mmoja ajitahidi kutoa katika mwezi huu wa Ramadhani, na wallahi faida kubwa kabisa itapatikana. Na madhara ambayo kwamba yapo kwa yule ambaye kwamba asiyetoa, kwa hakika mtu huyu ajielewe kwamba mali yake ugeuzwa kuwa joka kubwa kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi kwa maana kwamba wewe Allah amekujalia mali, alafu wewe ukai hutaki kuitoa mali hiyo katika njia ya Allah, basi hiyo mali yako itageuzwa siku ya kiyama kwanza kwenye kaburi lako kuwa ni joka kubwa, ambalo joka hilo litakuwa linakuadhibu ndani ya kaburi lako, likikugonga na kutolea sumu kali kabisa. Lahu dhabibatani, huyo joka hilo lahu dhabibatani, maana anatoa sumu katika sehemu zake mbili kali kabisa, na linakuwa linakugonga huku linakusanifu na kukwambia, mimi ndio yule, ana maluka wa ana kanzuka, mimi ndio mali yako na mimi ndo malimbikizo yako, kwamba wewe Allah alikupa lakini ukawa kutaka kutoa katika njia hiyo. Na vile vile hizi mali ambazo kwamba alikujalia Allah wewe, usidhani utaachiwa hivi hivi. Siku ya kiyama hautonyanyuka mguu wa kulia au wa kushoto, ima kuhesabiwa kwenda peponi au motoni, hata uulizwe mambo manne, mpaka uulizwe mambo manne. Moja katika hilo mahalu shahid katika hutuba yetu ni kwamba mali yako utaulizwa wewe, umeichuma wapi, umeichuma vipi, na vile vile umeitoa vipi. Yani vipi umeipata mali yako na vipi umeitumia. Leo ikikuwa watu wa TRA mtu unaogopa wanapofuatwa, bwana atupe habari, haya tupe mali umpataje pataje. Sasa hawa wote ni watu tu, ni binadamu kama wewe. Sasa sembuse siku hiyo ambayo kwamba unakutana na Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu, alafu anakuuliza mali yako wewe umeipataje, wakati Mwenyezi Mungu anafahamu, na umeitumiaje. Kwa hiyo majawabu utakuwa nayo wewe. Majibu hayo utakayajibu manne, ndipo pale ukimaliza sasa, ima uingie peponi kwa maisha yako ya milele, na ima pengine hujafanya vizuri uingie motoni na maisha yako yao ya milele motoni. Ala wasallu wasallimu ala sayyidil awwalin wal akhirin, faqad amarakum Allahu an tusalli alayhi biqawlihi ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala khalilika Ibrahim wa ala ali khalilika Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin المهديين الذين يهدون بالحق وبهم يعدلون، خصوصا منهم ذي العصر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، رضوان الله تعالى وعنا معهم بجودك يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا يا قاضي الحاجات، يا غافر الذنوب والخطيئات، اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا وفي يومنا هذا وفي شهرنا هذا وفي ساعتنا هذا وفي هذا المكان المبارك ذنبا إلا غفرته، ولا هم ولا عاصيا إلا هديته، ولا غائبا إلا رددته، ولا مريضا يا ربنا من المسلمين إلا شفيته، ولا ميتا من المسلمين إلا رحمته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها الرضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب. هو أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية يا رب العالمين، واجعلنا من عتقائك من النار في هذا الشهر الكريم. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم. اللهم إنا نستغفرك استغفارا فأنزل السماء علينا مدرارا. اللهم أنزل علينا من بركات السماء. اللهم أنزل علينا من بركات السماء. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. يا مغيث وغثنا، يا مغيث وغثنا، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا محول الأحوال، يا محول الأحوال، يا محول الأحوال، حول حالنا وأحوال المسلمين إلى أحسن الحال. زدنا ولا تنقصنا، أعطنا ولا تحرمنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، أكرمنا ولا تهنا، إنك على ما تشاء قدير. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان، أعز الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر ديار الكافرين. اللهم دمرهم ولا تجمعهم، لا تجعلهم من باقية، شرد بهم في البلاد، افعلهم كما فعلت بعاد وثمود وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. اللهم صب عليهم صوت عذاب. اللهم من عادانا فعادي، ومن بغى علينا بهلكة فأهلكه، ومن أراد بالإسلام سوءا فسلط عليه قدير. رب اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد الإسلام. رب وفق ذات أمور في هذا البلد وفي كل بلاد الإسلام لما فيه خير العباد والبلاد يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واجعل هذا المجتمع مجتمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا ولا بيننا ولا في أمة محمد شقيا ولا محروما، برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. أكثروا من الصلاة والسلام وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم. إن وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.